Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Promover TV. Karibu sana, kwa sababu kila siku unapotazama Promover TV lazima kuna kuwa na darasa, na darasa hili ni la ushuhuda na linaendelea leo ikiwa ni mwishoni mwishoni hivi mwa Februari 2023, yani ina maana mwezi wa pili mwaka 2023, mwishoni kabisa kuelekea March 2023, yani kuelekea mwezi wa tatu 2023. Karibu sana kwenye darasa hili ambalo linakusogezea mambo mbalimbali kuhusiana na watumishi wa Mungu ambao wana mapito mbalimbali ambao wamepitia kuanzia kuzaliwa, maisha mpaka ambapo wanaingia katika utumishi wa Mungu. Na leo niko na mtumishi wa Mungu Lilian Faustine Peter kutoka Unity in Spirit. Yeye atatueleza mambo mengi sana, ilikuwaje mpaka safari yake na mapito yake, maisha yake, amezaliwa katika familia ipi. Lakini kikubwa wakati tunazungumza hapa, amegusia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanaotoka katika familia ama koo ama jamii za watu ambao wanaabudu miungu. Sasa utakuja kusikiliza mambo mengi sana kuhusiana na hili. Anayekukaribisha siku ya leo mwalimu ambaye nimepata zamu ya kuongoza darasa hili la ushuhuda, mimi naitwa Eric Eudax. Nyuma ya kamera anayesababisha picha pamoja na sauti vikufikia hapo ulipo anaitwa David. Karibu sana, twende pamoja. Sawa, kama nilivyotangulia mwanzo kusema na mgeni wangu ambaye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Lilian Faustine Peter. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya uzima? Karibu sana kwenye studio zetu za Promover TV.
Njema kabisa. Oh, nashukuru mno.
Naamini leo kila ambacho utakigusia ama utakachozungumza kitamtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, majina yako na huduma viko sawasawa, unaweza kuvirudia tena kuvitaja, alafu tuende kwenye ushuhuda.
Viko sawa kabisa. Kwa majina naitwa Mchungaji Lilian Faustine Peter, natoka kwenye huduma inaitwa Unity in Spirit au Umoja wa Roho. Kwa hiyo viko sawa sawa kabisa.
Amen. Amen. Karibu sana.
Asante sana.
Tunatamani kusikia ama kujua kuanzia mwanzo mpaka uliingiaje kuwa mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Mimi hapa nilipo ni mama wa watoto wawili wa kiume.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza mkubwa, yeye ameshamaliza chuo, mdogo yuko form 1.
Okay, hongera sana.
Namtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo baraka.
Amen. Amen.
Lakini mimi ni mtoto wa tano, mtoto wa nne kati ya watoto saba wa mzee Faustini Lakurwa Ngatuni Peter. Mimi ni mtoto wa nne, lakini nikiwa ni binti wa kwanza kwenye familia yetu.
Ndio.
Walioanza juu walikuwa ni wa kiume, na mimi nikabahatika kuwa mtoto wa nne, lakini ndio wa kwanza kwa wa kike. Na ni familia ya baba mmoja na mama mmoja,
Okay.
lakini ni familia ambayo haikupata neema ya kumjua Mungu mapema. Kwa hiyo tumekuwa kwenye familia ambayo tunajua kuabudu miungu ndio Mungu. Yes.
Ndio.
Yaani sisi bila kufanya mila, bila kufanya matambiko, hatujajua kama tupo.
Kama mna ulinzi.
Yes. Yaani ili tulindwe lazima tufanye matambiko.
Yeah.
Ili tubarikiwe lazima tufanye matambiko. Ili tuinuliwe lazima tufanye matambiko. Kwa hiyo tumekuwa katika ile desturi ya miungu. Na familia yetu sisi au ukoo wetu ina desturi. Watoto wa kwanza wa kike wao wanapewa majina ya bibi upande wa baba. Kwa mimi na bahati ya kupata jina la bibi upande wa baba. Hili jina la Lilian lina historia kidogo, lakini jina langu kabisa nilozaliwa nilikuwa naitwa Margareta.
Margareta.
Yes, lakini nilikuwa nalifupisha najiita Margaret. Lakini wakiniita Nyumbani kabisa utasikia Margareta.
Aha, hebu tuende kwenye
Baba yangu mimi ni Mchaga, ni mtu wa Rombo. Mama yangu mimi ni Mkikuyu, ni mtu wa Kenya.
Kenya.
Yes. Kwa hiyo niko tabaka mbili.
Mbili.
Lakini atukuzwe Mungu, utukufu wake umrudie. Mama alishatangulia, kwa hiyo niko na baba.
Okay.
Yes. Lakini katika watoto 7 tumebaki watoto 5. Watoto wawili wametangulia na wenyewe. Ndio.
Uko umeshaokoka ama bado?
Mmoja ambaye alipata neema nilimzika mimi mwaka juzi, ndo alipata neema wokovu. Maana alikuwa kwangu na tayari ikawa nishamjua Mungu, nimeshajua kumbe hakuna miungu, kuna Mungu. Kwa hiyo nikampa wokovu nikiwa naye kwangu na akafariki mikono salama ya Kristo Yesu.
Amen. Tunasikitika kwa hawa ambao walitangulia bila kuijua neema na kweli.
Yes.
Nataka ni hapo umetutajia jina
Margareta.
Margareta. Nataka tumfahamu Margareta mpaka kuja kuwa Lilian.
Yes.
Twende sasa hapo tuele.
Margareta mpaka kuja kuwa Lilian ni mtoto ambaye ana historia tangia kuzaliwa. Yaani mimi nilivyo nikijiangalia nasema mimi ni ushuhuda naotembea.
Amen.
Ninamfurahia mama yangu, ni mtu mmoja anajua kutunza kumbukumbu sana. Ananieleza kipindi nazaliwa, nilizaliwa mtoto niliyeoza. Yaani nilizaliwa lakini nimetoka nimeoza. Lakini nalia, nanyonya, nafanya vitu kama watoto, lakini mwili wangu umeoza. Kwa hiyo nilizaliwa hata mahospitalini manesi waliamaki, hiki kilichotoka ni kiumbe, ni mdudu. Lakini manesi walivyokuwa wananikagua wanaona mikono inaruka, miguu inaruka, mtoto analia. Wakajua ni mtoto, lakini mtoto aliyeoza. Kwa hiyo nilikuwa nalelewa katika hali ya makaratasi. Mamangu anasema nguo kama hizi nilikuwa nafunikwa juu ya makaratasi. Kwa hiyo nikikojoa natoa karatasi, anaweka karatasi nyingine. Nikijisaidia natoa karatasi, anaweka karatasi nyingine.
Zile nylon zile.
Yes, kwa sababu natoka maji na damu. Kwa hiyo siwezi kuvalishwa nguo. Nimetembea kwenye hiyo hali ndani ya miezi kama mitatu. Basi kwa sababu mama na baba walikuwepo pamoja, lakini kidogo baba akawa ametoka. Na navyosimuliwa alikuja baba yangu mdogo akamwambia mama, huyu mtoto mpeleke kijijini ndio atapona, bila kijijini hawezi kupona. Kijijini kuna nini? Wewe mpeleke tu atapona. Kwa vile ile hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya na kuwa katika ile hali sasa natoa na harufu na nuka hospitalini, na unajua hospitali za nje wanakea sana. Lakini mama anasema nakukea kote na kunipa matibabu ya gharama zote, lakini bado ilishindikana. Maana nilitibiwa hospitali za hapo Kenya sana, lakini ilishindikana. Hatimaye mama ikabidi aninyanyue anilete kwa bibi. Kwa nilivyoletwa kwa bibi, anasema yani unafika tu kwenye mpaka wa kwenu, ukalia, ukakojoa, ile nakubadilisha mkojo, vidonda vikakauka.
Vyote ulivyokuwa.
Vidonda vyote mama anasema vikakauka.
Na wakati huo, wakati unazaliwa mpaka una safari ya kwenda kwa bibi, ulikuwa na umri gani hapo mama alivyokuwa anasimulia?
Miezi mitatu.
Kwa kwenye miezi mitatu ulikuwa unanuka, ukiwa unajaribu kukupa matibabu, lakini alivyoamua kwenda huko mpakani ndio vidonda vikakauka.
Vibaya. Yaani kwa ananiambia ulipofika tu karibu na nyumbani, yani mpakani tu mwa nyumbani kwenu hivi, ukalia, ulivolia tu nikajua umekojoa au umekunya.
Mpaka wa kuingia Tanzania au mpaka wa kwenda sasa nyumbani kwa bibi yako?
Mpaka ukaenda nyumbani kwa bibi yangu ambapo ndo Margareta mwenyewe yupo.
Oh,
Maana mama na baba si wanaishi kwingine, walikuwa wanaishi kwingine. Mimi nimelelewa mkoa wa Arusha.
Okay.
Kwa wakati nafika mpakani pale kijijini, mama ananiambia ukalia, nikajua mtoto kama hajakojoa kanya, maana si vidonda vinaunguzwa na mkojo, maumivu, mtoto analia. Lazima kwa vile kilio alikuwa ameshakijua kilio cha mkojo na mavi ni kikali. Kwa hiyo akawa amefanya haraka kunibadilisha. Ile ananitoa ile nguo, anitoa ile lailoni. Anasema nilivyokushika hivi umekauka, hauna tena maji, hauna tena vidonda. Kwa hiyo na mimi nikabaki nimekushangaa wote.
Kwa mwili ukawa hakuna hata makovu.
Rangi haijarudi, rangi yangu bado ina ile wekundu wa vidonda kama kawaida, lakini maji maji yale ikawa imekauka.
Au lakini
Basi anasema akanibadilisha, nilikuwa tu nimekojoa, akamaliza, akanifunga sasa kwenye kikanga.
Hakuniweka tena lailoni mpaka tunafika nyumbani. Anasema nilipofika nyumbani akamkuta bibi yangu amekaa. Bibi yangu mimi huwa haongei mpaka umsemeshe. Yaani alikuwa na desturi akikaa hivi mpaka umwambie bibi, si unyanyue kichwa. Ah, sawa. Akiegemea hivi, bibi, sio mkono umechoka, si ugeuze hata shingo. Ah, sawa. Akikaa hivi, yaani vile atakavyokaa mpaka atokee mtu aje amwambie badilika. Asipotokea mtu atakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo alipofika nyumbani akamkuta bibi amekaa. Bibi alivyoniona tu akacheka. Akasema umemleta wajina wangu, pole. Basi akanipokea. Mama anasema alinitemea tu mate tu tu tu, basi akuongea chochote wala lolote. Akachukua tu kanga yake aliyokuwa ameifunga, akaifungua, akanifunika, akaniambia wewe ni mimi, mimi ni wewe. Afu akampa mama mtoto. Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Maana saizi napenda kidogo nikiongea nimtamke Bwana Yesu, maana nishaona utamu wa Yesu.
Oh yeah.
Basi mama anasema alikaa pale ni siku mbili tu, mbili tu akaondoka. Lakini ile siku ya pili, siku ya aliyofika kesho yake, wakaita mbuzi. Akaitwa mbuzi mweupe, akaitwa kondoo mweusi, akaletwa na dume la ng'ombe. Wakasema huyu ni mama wa mji, kaingia kwenye mji, lazima asindikizwe na wajukuu na watoto na wakubwa. Kwa hiyo mbuzi akawakilisha watoto, kondoo akawakilisha wakubwa, ng'ombe akawakilisha kwenye mji, wale wazee. Kwa hiyo vile vitu vikachinjwa. Na huwezi kuamini mtumishi wa Mungu, mimi nimefika leo hii ambapo mama ananiambia nakauka, kesho yake hivyo vitu vyote vilipatikana, na watu walikuwa hivi mama anavyonisimulia, walikuwa ni wengi, wanafurahi, wanaimba. Mama wa mji kafika kwenye mji, mama wa mji karudi kwenye mji. Mama anasema kile kikozi kilichoisha kesho yake watu akamzawadia akaondoka. Nikawa mimi ni nini? Ni mzima. Basi nilipokuwa mzima nikarudi tukaendelea na maisha. Sasa tulipofika kuendelea na maisha, mama anasema nikapata changamoto nyingine nikiwa na miaka 7. Nataka kuanza shule. Nikapata changamoto. Wakati niko shule nikapata kitu wanakiita chembe ya moyo. Kama unakijua kidude fulani kinaumiaga hapa.
Yeah.
Wakati sasa nilikuwa kuanza shule, kile kitu kwa kinaniuma sana mpaka kinafikia hatua kinanipelekea hali ya kuanguka. Wakati mwingine napoteza fahamu, wakati mwingine kinanipelekea hali ya maumivu makali, nashindwa kuongea. Ile hali ikanifanya nikaanza kudhoofika. Lakini sasa kwa sababu mama na baba wana ile habari ya miungu, wanasema walinitembeza kwa waganga huku na huku huku na huku huku na huku, pasi na mafanikio. Basi akamja mganga mmoja tu akamwelekeza dawa, ile dawa akawa ananifanyia, lakini nyingine akaelekezwa akawa ananifanyia. Lakini huwezi kuamini mtumishi, na umri wangu wa miaka 7 mpaka naenda miaka 8 nilikuwa naweza kujifanyia mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa nikisikia maumivu yameanza, najichukulia ile dawa ilikuwa imefungwa kwenye kanga hivi kama kifundo fulani hivi, alafu juu kama wameacha nywele nywele. Kwa hiyo nachukua kile kidawa alichonifungia naweka hapa, nachukua kiberiti na mafuta taa na mwaga na washa, najifunika na glasi. Moshi ukijaa nakiona kinapanda kinapanda, kikipanda sana nikasikia maumivu yanabana sana, navuta ile glasi. Kwa hiyo najisikia nafuu. Kwa hiyo nikaenda na ile hali, nikaenda na ile hali, la kwanza, la pili, la tatu, nazidi kuzoofika, nazidi kuzoofika, nilipofika la nne nikazoofika sana. Siku moja niko shuleni, sasa najitambua, niko darasa la 4, tumetoka kwenye mtihani tuko nje. Ukavuma upepo wa ule wa hivi wa kimbunga. Upepo ukanibeba. Yaani upepo kabisa ukanibeba huyo huyo huyo, wakawa niliona naenda juu kabisa na ule upepo. Alafu baadaye ukanishusha chini. Kwa sababu nilikuwa mwembamba, nikateguka mguu. Alikuwa mwembamba sana mpaka yani kile kichwa kilinifanya wakawa wananiita kimbaumbau mwiko wa pilau. Maana nilidhoofu sana. Mpaka wakahisi labda ni magonjwa ya kisasa yaliyoingia. Lakini mbona mamangu alikuwa mpande mnene hivi. Unajua watu wa Kenya ni wanene. Alikuwa ni mama linene kama kilo 120 hivi. Baba yangu alikuwa sio mnene sana, lakini kama ni Mbona yani maswali yakawa hivyo. Basi nilivyovujika mguu nikarudi, nilikuwa nasoma na kaka yangu ambaye ndio tumeachiana ziwa, amenyonya akaniachia mimi ziwa, watatu. Tulikuwa tunapendana sana. Ndio huyo sasa ndio kwambia amefia kwangu.
Kwenye neema.
Yes, tulikuwa tunapendana sana. Wanasema watoto wanaofuatana wapiganage, wanapiganage, lakini sisi hatujui kupigana, hatujui kugombana. Yaani mpaka tunakuwa hivi. Yaani mimi naweza nikapata mwenzangu ambaye mimi na mwenzangu. Naye akaja akaniambia mimi, yaani tukawa kama vile watu wa siri zetu wenyewe. Yes. Basi akanileta nyumbani kwa sababu nilikuwa sio mkubwa wa kumshinda, alinibeba. Na nakumbuka aliyenipaga kanga kunibeba sitamsahau. Alikuwa anaitwa Mwalimu Sisilia. Akatoa kitenge chake akamuita, alikuwa anaitwa Boniface, njoo. Chukua hichi kiti, nenda ofisini kalete pochi yangu. Akaenda akamletea pochi. Basi akamtolea kitenge akanibebesha, akamwambia mpeleke nyumbani. Nilikuwa nabebeka kwa jinsi nilivyokuwa mdogo. Yaani nilikuwa tu ni mifupa lakini ni karefu. Kwa hiyo akanibeba tu, naye hakuona shida, akanibeba, akabeba begi langu, akabeba begi lake, tukarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani basi wazazi wakanishughulikia pale. Baba yangu akasema huyu inabidi arudi nyumbani kule kwao. Mama akasema arudi nyumbani kwa sababu gani? Akashughulikiwa matatizo, ameshaanza kumfuatilia. Mama naye hivyo akapuuza fulani. Basi nikatibiwa nikapona, lakini hichi kidude hakijaacha. Nikamaliza nacho mpaka darasa la 7. Nikaanza sekondari. Hichi kidude ninacho. Sasa sekondari nikawa sipewi kazi za kufanya zozote kwa ile afya niliyokuwa nayo. Na ninavyozidi kuzorota na ninavyozidi, yani nikwambie hivi mtumishi, nilifikia hatua nilikuwa nikikaa hivi unaona yani mifupa yangu hii unaiona. Kuna siku niliwahi kuangalia YouTube, nikawa naangalia Somalia. Nikakuta watoto wako kwenye walikuwa wamekimbia vita. Nikakuta katoto kamoja kamekaa, hakana mtu yoyote, kamekaa kamekumbatia jiwe alafu kanalia. Nikaangalia ule udhaifu wa yule mtoto, nikavuta kumbukumbu yangu, niko form 2 najikumbuka form 3, form 4, form 1. Nikajikuta nalia. Nikasema na mimi nilikuwa kama huyu mtoto, na afya hivi hivi, lakini ukikaangalia ni karefu ila ni
Kembamba.
yaani mtumishi, nilikuwa mwembamba, mimi nilikuwa sikai kwenye stuli. Nikikaa kwenye stuli nasikia maumivu, nasikia kama huku naumia. Kwa hiyo hata nyumbani kwetu walikuwa wanajua mimi sikai kwenye stuli. Lakini zamani sasa walikuwa wananichukulia kigodoro, wananiwekea ndio nakaa.
Kwa madawati na penye ulikuwa unaenda kidogo.
Kwenye dawati langu la sekondari lilitengenezwa nyumbani kwetu kiti chenye godoro. Mimi ndio nilichoenda nacho shule. Kabisa. Na shule ya msingi nakumbuka kabisa nilikuwa napewaga mtu. Kwa hiyo mtu wangu ulikuwa unalaga ofisini, nikiamka asubuhi naenda kuchukua ofisini kwa mwalimu mkuu. Nakuja naweka kwenye dawati langu ndo nakaa. Nimepita changamoto fulani ninazicheka kwa sababu zilikuwa za shetani.
Ya kweli.
Ndio maana nazicheka.
Amen.
Zamani kabla sijaokoka nilikuwa nikijifikiria nalia sana, naumia. Alafu nikiangalia wenzangu ni majitu, manene, mirefu, mipana, imeshiba. Kwenye familia nzima mimi tu ndo kembamba. Alafu mimi tu ndo kagonjwa. Lakini nilivyomjua Yesu, kachana. Basi nilivyomaliza sekondari, kwa kweli majibu yangu yalikuja ni mazuri, lakini babangu akasema huyu mtoto hawezi kwenda kusoma chuo. Hali alionayo hatuwezi kumpeleka chuo, labda aende day.
Wakati mama anashauriwa, wakati baba anazungumza anatoa uamuzi wa kwenda, ulikuwa fomu ngapi kwenda kurudi sasa nyumbani na haukurudi?
Form 1. Form 1, nataka kuingia form 1. Yaani nataka kuingia form 1. Ndio nataka nipelekwe nyumbani.
Lakini haukufanyika huo.
Lakini kwa tukio la ngapi?
La pili.
Alikufanya la pili. Maana tukio la kwanza mama alikataa. Sasa nimekusimulia tukio la kwanza mama alikataa, ambalo lilikuwa darasa la ngapi?
La nne.
Mama akakataa akasema ah. Kwa hiyo tukio la pili niliponifuata niko form 1. Mama napo akasema ah, hivyo hivyo. Yaani kuna matukio kama matatu manne na yafupisha fupisha kwa ajili ya muda kidogo.
Twende tu, haina shida. Sisi kwetu muda ndio tunatamani kusikia hicho ambacho kinafupishwa ili kumuokoe mtu.
Haina shida. Basi nisikifupishe, basi nikiweke wazi. Tukio la pili ilinipata naenda sekondari form 1. Mama shule alikuwa anasoma kakaangu, ilibidi na mimi nisome kwa ajili ya udhaifu, kunisaidia udhaifu.
Kwa wakati tunaamka asubuhi sasa tunaenda shule, tuko mimi na kakaangu na baba tunaenda shule. Ikatoka baiskeli, haijulikani ile baiskeli ilitoka wapi mtumishi, lakini ilinifuata mimi peke yangu. Haikumfuata kakaangu, haikumfuata babangu, na mimi nilikuwa katikati. Kwa hiyo kakaangu alikuwa hapa, baba alikuwa hapa, mimi nilikuwa katikati. Tena baba amenishika mkono, kakaangu amebeba mabegi mawili, langu na la kwake. Basi wakati ile baiskeli imenizoa, baba ndo anamaki pa, nimeshaondoka na baiskeli. Niko kule nikavunjika mkono. Ule mguu nilikuwa nimeumia tena ukashtuka. Ikabidi nirudi nyumbani. Sasa nalia mkono huu yani hauko kabisa hivi. Ikabidi turudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, baba sasa akaanza kugombana na mama. Nilikwambia mtoto apelekwe nyumbani, haunisikii. Mama akamwambia si umpeleke na wewe, si ni kwenu. Nasikia sasa, nikawa na maumivu. Basi badala ya kunipeleka hospitali, baba akanibeba akanipeleka kwa mganga. Nakumbuka kabisa nilipelekwa kwa mganga. Baba mmoja alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa Matejo, Arusha kuna sehemu inaitwa Matejo, Ngarenaro kwa nyuma ya Ngarenaro. Ikapelekwa ile sehemu inaitwa Matejo. Yule baba akasema, akamwita baba, niko hapo nalia. Akamuita baba, akamwambia mlaze hapo. Nikalazwa kwenye mkeka, akaingia chumbani, wakatoka na yule baba. Akasema, si niliwaambia hii ni mizimu inayomsumbua huyu mtoto, lazima mumpeleke nyumbani akafanyiwe mila na desturi. Baba akamwambia, sasa mamake hataki kumpeleka, tunafanyaje? Akamwagiza sijui leta kuku, sijui leta mbuzi, sijui leta nini, tumfanyie vitu vyake. Vile vitu bwana vikaenda vikaletwa na baba. Lakini muda huo nikamwona yule mganga amechukua kama mti hivi, akanishika mkono, sijui akaufanyaje mwenyewe anajua, akaniwekea ule mti, afu akanipaka paka dawa mguu, akanisafisha safisha ile madonda nayo akaniwekea tena dawa. Akasema nikae kwa mganga mpaka nipate nafuu. Kwa nikaa kwa mganga kama miezi 4.
Na shule?
Siendi shule, nitaendaje shule mkono umevunjika na mguu? Niko miezi 4 kwa mganga. Nimekaa pale, wakaja wakanifanyia vile vitu vyao, wakamaliza kunifanyia vitu vyao vile kwa waganga. Nikamaliza sasa, mganga akaniambia sasa mnaweza mkamchukua. Kwa sababu hapa palikuwa napo kidogo. Kwa nilipofika shuleni tu alivyotoa taarifa yangu nikaekwa shule. Nikaendelea na shule. Sasa lakini shuleni mimi siruhusiwi kwenda kucheza michezo yoyote. Sina uwezo. Kwa mimi hata ikipigwa ile kengele siwezi kukurupuka kutoka na wenzangu. Nasubiri wamalize kwanza, akishamaliza ndio na mimi natoka.
Ndio naanza.
Ehe. Kwa hiyo hata kusema naweza nikakaa labda na watu wangapi wangapi tukaongea wakorofi nilikuwa siwezi. Alafu nilikuwa pia siongei muda mrefu kwa sababu nilikuwa nikiongea nachoka. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu tu wa kukaa na kusikiliza. Mwalimu anaweza tu akabahatika akakuuliza, umeelewa Mage? Nimeelewa. Au nisipojibu kabisa nitafanya. Lakini hawanipigi. Maana sasa kiniona naona basi hivyo. Basi nikaendelea kwenye ile hali mtumishi wa Mungu, hatimaye nikamaliza shule. Nilipomaliza kabla sijamaliza shule na kufanya mtihani wa form 4. Mtihani wa form 4. Niko darasani, tunakaribia kufanya mtihani, tuna kama siku 2. Mimi nilikuwa nasoma A, Boni anasoma B. Nikaanguka. Hata wakati naanguka nilikuwa nampelekea mwalimu daftari. Nimemaliza nini? Kazi, nampelekea mwalimu ile daftari. Nikaanguka, nilivyoanguka unaniona kwa siku na kalama kwa hapo.
Kuna alama.
Yes, nikaangukia kwenye ile dawati mwalimu alikuwa amekaa, nigonga. Huwezi kuamini nilikaa kwenye ile hali ya kuzimia mwezi mmoja na wiki 2.
Nakaribia kwenda kwenye mitihani.
Watu wameshafanya na mitihani, maana kwa siku mbili, siku kama wiki 2 hivi tunafanya mitihani. Kama sio siku mbili, wiki 2 tunafanya mtihani. Lakini nikaa mwezi mmoja na wiki 2 sina fahamu na niko hospitali. Hiki nilikipata hapo kwa ajili ya dawati hiki. Basi ile hali baadaye ikanitoka, nikarudi kawaida. Kakuta wenzangu washafanya mtihani wa form 4, lakini mwalimu mkuu alikuwa ananipenda sana, alikuwa anaitwa Mwalimu Sylvester sana. Akasemaga huyu mtoto akipona mimi nileteeni, na naujua uwezo wake wa darasani. Akampa kakangu mimi Boni anifanyie mtihani wangu. Huwezi kuamini, yani shule walikaa wakajitahidi wanifanyie mimi mtihani.
Matokeo akatoka bweni kafaulu, mimi nikafaulu. Tunataka kwenda chuo sasa. Niende chuo.
Mm.
Baba akasema kwa hali hii huyu hawezi kwenda chuo. Baba tumtafutie tu chuo cha day cha karibu. Lakini sasa enzi hizo sisi tunamaliza vyuo vilikuwa vya mbali. Basi na kwa sababu na mimi nilikuwa mdhaifu sana, baba akaniambia unatakiwa kwenda chuo, uende ualimu au uende unesi, unapenda nini? Nikamwambia mimi napenda udaktari. Mimi baba nikiwa daktari, kwa sababu nimeumwa muda mrefu, nitajua kusaidia wenzangu na najua mwili unavyouma, kwa hiyo najua maumivu, mimi nipelekeni kwenye udaktari. Baba akasema hamna shida, tutakupeleka kwenye hiyo fani. Kweli nikatafutiwa chuo jirani na nyumbani, kilikuwa sehemu moja inaitwa Sanawari.
Mm.
Na kumbuka wakati nitakuwa kwenda kuripoti chuo, mimi natakiwa kwenda kuripoti chuo kama sikosei. Ndio wakati nitakuwa kwenda kuripoti chuo. Yaani matukio yangu yalikuwa yanakuja kwenye vipindi muhimu sana, yaani ndio vinakuja yale matukio muhimu.
Mm.
Usiku niko nyumbani. Nikaamka asubuhi nikamwambia baba, nimeitwa jana usiku. Na nani? Nikamueleza huyo mtu aliyeniita. Baba akaniambia mbona ni mama yangu? Nikamwambia ameniita, ameniambia niende. Mamangu sasa kidogo yeye unajua watu wa nje kidogo wana elimu Alikuwa anapingana na vile vitu, kuna muda anaingia, kuna muda anatoka, kuna muda anaingia, kuna muda wewe unaenda chuo, utakuripoti chuo, unatuletea mambo yako ya nini?
Mm.
Akawa mkali mkali kidogo. Baba akaniambia amka twende. Ratiba ya chuo ikafanya nini?
Ikakanseliwa
Twende kwanza. Tulipofika nyumbani tukamkuta bibi yetu haongei kabisa, amekata kauli. Lakini hajalala kitandani, amekaa tu ila haongei, hazungumzi, hafanyi chochote. Huu mtihani. Basi baba akafika pale akaita wazee, wakaelezana wakaelezana. Baadaye wakasema hayo maajali anayoyapata ni familia ya kwenu, mmetoka nje ya mizimu. Babangu mkubwa naye akatoa ushuhuda wake pale. Mimi mwenyewe nitaka kuangukia mtoni, mimi mwenyewe hivi na hivi, mpaka ilibidi nifanye mambo ya mila na desturi. Kwa hiyo mfanyeni mila na desturi. Sawa sawa. Wakafanya tena madude yao. Nikapelekwa sasa mtoni. Unashuka mtoni, ukiangalia miti unaiona ile kule, alafu unaona kama upepo ukipuliza inaweza ikaanguke ikaangukia huko mtoni. Anasema hapa ndipo tunafanyia mila, huko kijijini kwa baba.
huko sasa.
Kwa afya nilionayo ilibidi mimi nibebwe na kijana mgongoni nishushwe chini mtoni. Siwezi kushuka kutoka hivi kushuka chini mtoni. Unajua mito kuna sehemu inakuwa tambarare, kuna sehemu inakuwa kama kuna dimbwi ambapo mnaweza mkaogelea mkafanya nini. Kwa hiyo tunaingia sehemu kama dimbwi. Kwa hiyo ikabidi nibebwe nipelekwe pale. Kuna maji fulani yanazunguka hivi. Nikabebewa pale, nikapelekwa pale. Nikaambiwa leo inabidi ukabidhiwe vifaa vya ukoo ili usipitie kwenye hii hali. Na anayekukabidhi ni bibi yako ambaye haongei. Vifaa vya ukoo mimi sielewi, mimi nachotaka nipone. Basi wakaleta viti. Nakumbuka kiti nilichokaliaga mimi kilikuwa kiti kina miguu hii, lakini cha duara.
Miwili.
Unajua vinakuwaga miguu mitatu, Mimi kilikuwa na miguu miwili lakini cha duara.
Mm. Cha duara.
Nakumbuka kabisa, sitakisahau hicho kiti. Tena nakumbuka nilikuja kukipasua mimi mwenyewe kwa mikono yangu baada ya kuokoka.
Mm.
Maana nilikujaga na hicho kiti, niliondoka nacho kutoka kwa nikaja nacho mpaka mjini. Kwa nilikuwa nikipika na kalia, nikifanya mambo yangu na kalia, usiku kabla sijalala nakaa namaliza kuongea ndo nalala.
Tuende kwanza kwenye kuoshwa huko.
Basi nikaenda na kile kiti, nikafika pale kwenye lile dimbwi, wakaweka sehemu dimbwi kama vile pale, wakaweka sehemu kama tambarare hapa, tukakaa, wakachinja, wakachukua damu. Nakumbuka walichukua damu, kuna ndizi fulani kule kwetu ndefu hivi, wanaziita sijui mkonosi, sijui mkodosi, sijui mkodosi.
Mm.
Wakachukua ile ndizi, wakachukua sale, wakachukua kahawa, wakachukua maziwa, wakachukua damu ya ng'ombe, alafu wakawa wamechukua na damu ya mbuzi, lakini yule mbuzi alikuwa hajauliwa, walimkata sikio. Wakachanganya vile vitu, wakamaliza kuchanganya, wakaniweka kwenye kile kiti, wakaimba imba nyimbo zao. Jitambua sasa mkubwa, kumbuka naenda chuo.
Mm.
Wakaimba imba mavitu yao, wakaimba imba mavitu yao. Yaani huwezi kuamini ule muda ndio kukabidhiwa, wananiletea vitu vyao kunikabidhi. Bibi akafungua mdomo.
Akasema Margareta ndo alikuwa amenifunga mdomo kwa sababu alikataa nipokelee mizigo. Bora amepokea mizigo leo nimeongea. Akaanza kuongea. Nikapewa, nakumbuka kabisa nilichopewa sikisahau, nilipewa kisufuria kina miti ndani mingi sana ya kila namna. Alafu huku nikapewa kitu kinaitwa mundu, wanakatiaga hivi. Yes, nikapewa mundu, nikapewa na kamkuki kadogo tu mpaka hapa hivi. Nikapewa kale kamkuki, nikapewa ile mundu na ile sufuria. Kwa hiyo bibi akawa sasa anaisemea, anapuliza, anatema mate, anatema mate, hivyo hivyo. Alipomaliza basi nikaambiwa viweke hapo. Lakini mtumishi nafanywa hivyo vitu, wazee wamekaa hivi wa kike na wa kiume, alafu niko uchi wa mnyama, nimefungwa kingoto hapa, nimefungwa kingoto kingine hapa. Lakini nakumbuka nilikuwa sijapata matiti. Unajua ukiwa dhaifu sana, kumbe kuna vitu vingine havichipui pia. Nimefungwa hapa na bibi naye amekuja sasa nikabidhi hivyo vitu, kajifunga tu hapa, huku kote yuko uchi, na babangu yupo amevua na nguo kafunga kinguo fulani hapa, na babangu mkubwa naye kafunga, na babangu mdogo, na mashangazi zangu wawili, yani huko mzima, yani kama tumbo zima la baba wamefunga vile vinguo. Na babu yetu yeye alikuwa babu yetu alikuwa amevaa ngozi, babu yetu alivaa ngozi ya chui chui, alivaa ngozi na kama kakaptula fulani ndani. Basi yakawa na yuko kwenye vitu fulani kama ngoma ngoma, anapiga anapiga anapiga, akifanya moto unawaka, moto ukiwaka, unaona watu wanasimama wanafurahi wanashangilia. Lakini wakati wanafanya vile vitu nasikia kuna vitu ndani vinaniingia. Yaani najisikia kabisa, mbona nasikia kama kuna vitu vinaniingia ndani. Mbona nasikia kama mwili unakuwa yaani kifanya kama mwili unanibana. Najihisi mwenyewe. Basi nadhani bibi akashtuka akajua najihisi kitu. Akaniambia usiogope Margareta, hivyo vinavyoingia ndio tunakupa nguvu ili watu wasikusumbue, ili uweze kusaidia ukoo. Kwa hiyo hii inaingia ni nguvu. Basi wakati wanafanya vile vitu nasikia nguvu fulani na inaingia ndani. Kwa hiyo nikawa naihisi ile nguvu, mbona kuna kitu kinaniingia kama mwili unanibana fulani. Nini? Nisije nikaanguka na naona hapa kuna maji. Bibi akashtuka, akajua nimehisi kitu. Akaniambia usiogope, hivyo vinavyoingia ndani ndio nguvu, tunakupa nguvu ili uweze kusaidia ukoo, maana wewe unataka kusaidia ukoo. Akamwambia bibi kusaidia ukoo, akamwambia wewe unataka kusaidia ukoo, ila nyamaza usiongee. Akanyamaza. Basi kweli nikasikia vile vitu vinaniingia vinaniingia vinaniingia, lakini bado nimekushika vile vitu vyangu kimundumu na kile kimshale na ile sufuria. Basi tulipomaliza pale sasa, bibi akapokea vile vitu, akachukua kile alichokuwa amekifunga hapa. Huwezi kuamini, bibi alibaki uchi wa mnyama. Uchi wa mnyama. Akanigeukia wote.
Mbele ya watoto wake.
Akanigeukia, akaniinamia. Alafu vile vitu akachukua akavifunga kwenye ile aliyokuwa amevaa, akavifunga akaviweka vizuri, akafunga kama fundo, alafu akanipea kwa nyuma ya miguu. Yaani si niko hivi. Yaani sasa nikugeukie huku mgongo wangu ndio uangalie wewe. Alafu nikupee vitu chini ya miguu. Umeona? Kwa hiyo akanipea vile vitu, mimi nikavipokea. Nilipomaliza akugeuka nyuma hata, ila nakumbuka kabisa alichukuliwa kama kinguo kingine akarushiwa hivi. Alivyokipokea watu wakaanza kuchukua nguo zao na wao wanazifungua, wanarusha juu, wanarusha juu, wanarusha juu, wanarusha juu, wanarusha. Unaona? Yaani kitendo fulani mimi nikakiona cha aibu sana. Basi kwa sababu niliona ni aibu na ni wazee, mimi sikupenda kuangalia sana. Muda mwingi nikawa nimefanya nini? Nimeinama. Walivyomaliza nikaambiwa amka twende. Kwa wakati naamka hivi nikakuta watoto wameshajifunga vinguo vyao, tukaondoka. Yule yule aliyenibeba. Sasa vile vitu siruhusiwi kubebwa na mtu mwingine, inabidi nivibebe mimi mwenyewe. Yule yule aliyenibeba kunipandisha juu akanibeba tena, tukapanda naye juu na vitu vyangu. Nilivyofika bibi akaniambia sasa ukitaka unaweza kuviacha, siku ukitaka utakuja kuvichukua, ukitaka unaweza kwenda navyo ukakaa navyo, lakini hiki kigoda lazima uende nacho. Basi tulivyomaliza pale tukarudi mjini baada ya siku mbili kama sikosei. Lakini kilichonishangaza zaidi, kesho yake nikaanza kuletewa zawadi.
Mwingine ananiletea kitenge, mwingine ananiletea kanga, mwingine ananiletea gauni, mwingine analeta ndizi, mwingine analeta hiki, mwingine mpaka mbuzi anakuletea. Kwa nini naletewa zawadi ya hivi vitu? Sijui. Mimi ikabidi nimuulize baba usiku. Nikamwambia baba, mbona watu wananiletea zawadi? Akasema hujui sasa hivi wewe ni kiongozi wa ukoo. Kaambia mimi. Akasema wewe ni kiongozi wa ukoo, yaani ukisema kitu chochote kwenye ukoo sisi tutafanya. Na utakuwa unasaidiwa, kuna vitu utakuwa unaambiwa unasikia utatuambia. Kaambia haya. Kwa kesho yake tulivyoondoka mimi na baba, baba akanibebea kile kitu tukarudi. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, shule iliishiaga hapo.
Ukwenda tena chuo.
Yaani hapo ndo kilishiaga chuo.
Kwa kile ndio kilikuwa kama chuo sasa cha udaktari.
Kile ndo kilikuwa chuo cha udaktari nilichokuwa nataka. Ndio kilikuwa kile.
Ikawaje sasa safari baada ya hapo?
Safari baada ya hapo nilipofika mjini niende chuo, baba sasa muda wa chuo umefika. Anasema mpaka mizimu ikwambie, utaisikia mizimu inakwambia. Utaisikiaje? Utasikia itakwambia tu leo nenda shule, kesho usiende shule. Nimekaa wiki ya kwanza, nimekaa wiki ya pili, nimekaa wiki ya tatu. Baba mimi nataka kwenda shule. Mama naye akasema mtoto wangu aende shule, sitaki upumbavu, sijui nani. Ugomvi wa baba na mama. Baba na mama wakaachana. Baba yangu na mama yangu wakaachana, nakumbuka mama yangu akarudi kwao.
Mama anataka uende shule, baba anasema mpaka mizimu ikubali.
Baba hataki niende shule. Yes. Mama nakumbuka aligombanaga na baba sana. Nakumbuka baadaye mama akaondoka, akasema mimi naondoka, sitaki kabisa kukaa hapa. Akaenda akasema nenda kwa kwetu, yani kwao. Akaishia sehemu moja inaitwa Namanga. Akaondoka na watoto wote pamoja na mimi nikiwepo. Tukaenda Namanga, tukaanza maisha Namanga. Namanga ndipo nilianza kuona mizimu inafanya kazi uko Namanga. Tulikuwa tunakaa mpakani kabisa, yani mpakani kabisa mwa, yani Namanga hii mpakani mwa Kenya kabisa hapo. Kutoka kwa baba mmoja ni balozi. Basi tukawa jioni, yule baba alikuwa anapenda kututuma maziwa ya ngamia. Kipindi hicho kulikuwa bado ni pori miaka hiyo. Kwa hiyo tunatoka tu ni kama mwendo wa masaa matatu au mawili tunafika huko tunapopata maziwa ya ngamia. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda huko kumchukulia maziwa tunarudi. Huwezi kuamini, nilikuwa naweza nikatembea. Tuko na wenzetu porini. Yaani naweza nikafika nikasikia kabisa sasa mtu ananisemesha kabisa. Unaona huo mti hapo, huo mti ukichukua huo, alafu mtu aliyeumia kitu fulani ukampa anapona. Na mimi nauchukua.
Lakini baada ya hapo afya ikaanza kuimarika sasa.
Bado na afya yangu ile ile mtumishi, twende taratibu.
Okay.
Nimesema mna nafasi. Bado na afya yangu ile vile vile.
Bado iko vile vile. Sasa ulikuwa unaweza vipi kutembea kwa masaa mawili mpaka matatu?
Natembea. Yaani huwezi kuamini, natembea hata shuleni nilikuwa natembea naenda. Natembea kabisa naenda.
Haya, vitu vikawa vinakusemesha.
Unaona ule mti pale. Ukichukua mtu aliyeugua kitu fulani ukimpa anapona. Na mimi nauchukua ule mti. Siambii chukua, lakini nafanya nini?
Unauchukua.
Nachukua. Kwa kila chukua tukimfuatia yule baba maziwa, nakutana na habari ya mti mpya. Nachukua. Nakutana na habari ya mti mpya, nachukua. Siku moja sasa tumeenda kuteka maji. Tulikuwa tunakuteka maji na punda, maana maji yalikuwa ya shida. Tunaenda kuteka maji ya kwetu na punda. Tuko kwenye foleni, watu ni wengi. Nikafika katika watu kugombana gombana na maji, mmoja akampiga mwenzake na chungu, kikampasukia, kikampasua hivi. Huyo kutoka maji na chungu lake likubwa. Sijui ilikuwa ni nini wanagombana, lakini walikuwa ni mama wakubwa. Akampiga mwenzake na chungu kikampasua, na bado wakaendelea kupigana sana. Unajua ule ugomvi mkubwa. Watu wakawaamua wakashindwa, mpaka ikafikia hatua mmoja akamdumbukiza mwenzie kisimani. Kabidi tena wanaume waingie kumtoa yule wa kisimani. Yule wa kisimani alivyotolewa akatoka amezimia. Yule sasa aliyechanwa hapa. Nikasikia sauti inaniambia, unaona ule mti pale, kachukue mpige mguuni, atazinduka. Watu wameshangaika, wameshangaika, wameshafanya hivi, wameshafanya hivi. Kana nikachuma ule mti, nikampiga mguuni, pa! Akazinduka. Tena naambia tu sogeni. Pa! Mara moja tu akazinduka. Alivyozinduka akaanza kutapishwa yale maji, akatapika, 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 akatapika. Akatoka. Yule mwingine ameshamshikilia hapo pembeni. Basi alipomaliza kutapishwa, nikaelekezwa, unaona kwenye bomba au kwenye sehemu ya maji kuna kuwa na vitu vya kijani kijani vinaota kama kwenye mawe. Nikamwenda akachukua mpake hivyo vitu hapa hivi atakauka. Nikaenda nikachukua, alikuwa anatoka damu sana. Nikachukua vile vitu nikaja nikampaka.
Nikamwambia sogeni nimkate damu. Ananiambia wewe utamkataje damu? Na sasa si ni kembamba kembamba. Wewe utamkataje damu? Lakini niko na group la wenzangu tuko nao. Anasema nyinyi mpisheni bwana, kwanza mkimuumiza huyo, si mnamjua anaishi kwa balozi. Hey. Kwa hiyo na mimi nikachukua ile nilikuwa nimeshika mkono nikaenda nikampaka. Kwa hiyo nilivyompaka nikaika hapo mkono kwa muda, nilivyotoa damu ikakatika. Kisimani wakaniangalia. Watu si ni wengi. Nikarudi nyumbani. Mama mmoja akasema, huyu binti ana nini? Huyu amezimia, ameshindwa, kuna mtu amempiga naye amezinduka. Sasa ameenda kuchukua sijui nini amempaka damu imekatika. Huyu binti ana nini? Mama mmoja akasema, huyu binti anaagua. Ikaishia pale. Nikarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani nikamsimulia mama. Nikamwambia mama, nimesikia hivi na hivi, nikafanya hivi na hivi, ikawa hivi na hivi. Akaniambia sio unasikiliza hivyo vitu, achana na hivyo vitu vya kijinga. Mama ananipinga sasa. Kipindi hicho kumbuka tumeenda na mama yetu kule ana biashara. Kazi mama yetu alikuwa anafanya kutulisha. Alikuwa anajua kukata sana na ni sukuma wiki. Kwa hiyo akimkatia mtu sukuma wiki anampa hela kama ni shilingi 50 hivi shilingi ngapi, lakini anamwachia mafungu mengine ya kupika. Kwa hiyo mama alikuwa anakata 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 anakata. Kwa hiyo hela ya mama yetu ilikuwa inapatikana kwa kukata ya sisi kula kwa kukata mboga. Au wakati mwingine aende kufulia watu. Baba akatutafuta akabahatika kutupata, lakini tulikaa hapo kama mwaka mmoja na kitu. Sasa kipindi tuko pale kwa huyu balozi, mimi kabisa nikasikia siku moja mtu ananiambiaje, mama yako ana shida, nenda sijui nenda akachukua mtu fulani alafu weka kwenye maji, muoshe mama yako mikono atapata hela. Nikaenda nikachukua ule mti nikaweka kwenye maji, alafu nikachukua ile maji nikamwambia mama nawa mikono. Akayaangalia, akaniangalia, akaniambia nitakupiga kibao. Nikamwambia mama nataka upate hela. Nimeambiwa utapata hela. Mama alivyosikia hivyo Mkikuyu wa watu akanawa mikono.
Akana.
Mtumishi, huwezi kuamini, mamangu alikuwa anapata hela kabisa. Yaani kabisa nashuhudia mimi mamangu alikuwa anapata hela. Zinakujaje mimi sijui.
Lakini anafanya biashara, anapata hela.
Lakini yani anapata hela, mama akapata hela. Unajua akapata hela. Nakumbuka siku baba anakuja kutufuata, mama ana hela nyingi. Maisha yakabadilika. Lakini na hali yangu ile maisha yakabadilika, tukaona maisha fulani hivi tena yakaanza kurejea maisha yetu mazuri ya Arusha, yakaanza kurejea kule. Mama akamwambia baba, kama nataka nirudi kwenu, sitaki mtoto wangu afuate mambo ya kichawi. Basi baba akaongea na mama, unajua alivyoongea, tukarudi tena Arusha. Hata tulivyorudi Arusha, nikamkuta baba akaniambia, unajua mwanangu, mama yako hataki ufanye hivi vitu ambavyo bibi yako kakupa, lakini mimi ndo napata shida. Nilikuwa nampenda sana baba yangu, na baba yangu alikuwa ananipenda sana. Unapata shida gani baba? Mimi usiku naumia, alafu mambo yangu yanaharibika. Ongea na mama yako vizuri. Nikamwambia nitaongea naye. Basi nikaacha yale mambo nikakaa. Lakini mama alipofika sasa Arusha, akaanza kufanya kazi ya hoteli. Alikuwa anauza. Unajua maana ya kuuza? Alikuwa anashika hela. Ukienda mpaka leo sehemu inaitwa Kambi ya Fisi ukamuulizia mamangu. Hata yani ukikutana na vijana wa rika letu wote wanamjua. Watakwambia Mama Nero tunamjua. Maana alikuwa anapata hela, alafu alikuwa sio mchoyo sasa. Kwa wale watoto wa mtaani wote, akipika vyakula akivihamisha kwenye mahotpot makubwa, yale maukoko yote anamwagia maharage, anamwambia watoto kaeni mle. Kwa hiyo nyumbani kwetu kukaa na watu hivi. Kumbe wale watu wanavyozidi kuja na mimi nazidi kujulikana. Ukiwa na shida ukienda pale utasaidiwa. Lakini simpigii mtu ramli, simfanyii mtu chochote. Mtu akija naambia tumpe mti fulani, nampa. Mamangu anapingana na mimi na ile hali. Babangu anapambana niendelee, na mimi naye pia siitaki. Lakini kuna muda mtu anakuja ana hali mbaya, anasema fulani alikuja na mtoto wake anaumwa, ukamsaidia, nisaidie. Naambia mimi sijui dawa. Nasikia nenda kule nyuma kuna mti fulani mchumi. Naamka nikienda na ukuta ule mti kweli upo. Na chuma, naambia chukua hii hapa sasa kamchemshie. Akimchemshia mtoto anapona, au akichemsha mtu mzima anapona. Nikaenda na ile hali, nikaenda na ile hali, nikaenda na ile hali. Baadaye nikapata mwenzangu, alikuwa anaitwa Ruben. Sishakuwa sasa mdada mkubwa. Nikapata mwenzangu. Yule mwenzangu akaniambia mimi na dawa ya kukupa unenepe. Nikamwambia si unipe. Akaniambia nitakupa. Akaenda akaniletea ile dawa.
Yaani wakati anaileta ile dawa, nasikia sauti inaniambia ndani, unataka kunenepa? Hiyo dawa haiwezi kukunenepesha. Ngoja sisi tukunenepeshe. Kesho au kesho kutwa utaamka umenenepa. Usinywe hiyo dawa. Kinywa tu hiyo dawa, utaumia. Basi na mimi ile dawa ilivyokuja kweli nikaichukua, nikaitunza, akaniambia kunywa, akaniambia nitainywa jioni. Haya, nikaitunza nikaimwaga. Mtumishi, unaweza kuamini ndani ya siku mbili mimi nimenenepa? Unaweza kukubali? Siku hizi.
Mbili. Mbili.
Yaani hivi niliamka mimi nimenenepa. Kwanza mamangu alivyo, yani natoka chumbani mamangu alivyoniona tu akafanya kama kaona mzimu.
Maana hakuamini.
Hakuamini, na mimi mwenyewe nikashtuka. Kwani mama amenishtukia hivyo? Lakini mwenyewe nilivyoamka usingizini nikaambiwa leo umenenepa, jiangalie. Kujiangalia, kweli nimenenepa. Nimenenepaje? Sikutaka maswali mengi. Nikatoka kwenda kumwambia mama. Mama si ndo akapiga yowe. Yaani ile kushtuka. Na waliokuwa nje sasa ikabidi waje. Ambaye alikuwa ni jirani kama nyumba ya pili na ya tatu. Ikabidi waingie ndani. Baba alikuwa chumbani na baba naye akatoka. Baba naye kuniona akaamaki. Umekuwaje Mage? Nikamwambia baba, kwani na nini? Baba na nini? Kwa hiyo ikabidi nimkimbilie baba. Baba na nini? Baba akaniambia, mbona umenenepa hivyo? Wewe si umelala umekuwa jana ulikuwa mwembamba kama kawaida. Wewe umekuwaje? Nikamshika babangu mkono tukaingia chumbani. Nikamwambia baba, mimi nilisikia sauti inaniambia nitanenepa baada ya siku mbili. Ndio nimeamka nimenenepa. Watu watakuelewaje mwanangu? Nikamwambia mimi sijui. Unajua nimenenepa mpaka vya kushangaza watu. Hey, mama ametoka nje anapiga mikono tu. Hey, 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 hey. Sasa watu wanataka kuona anachokiamaki ni nini? Watu wakaingia ndani. Baba akatoka sebuleni. Kama wewe umefuata nini? Mke wako anaamaki nini? Kuna nini? Basi baba akawaondoa, akawaondoa, akaondoa, akaondoka. Baba akaniambia usitoke nje. Lakini babangu akaniambia unajua unatisha. Sasa kilichopo ni kuhamisha hapo, uende kwanza kwa shangazi yako kwa muda, afu baadaye ndio ufanye nini? Urudi. Ikabidi babangu aniache chumbani kwao, anaye akae sasa asitoke pale. Chakula kikiiva naletewa chumbani. Nikitaka kukojoa naletewa ndoo. Nikitaka kujisaidia naletewa ndoo. Usiku baba akaniambia tuondoke usiku. Maana huwezi kumwambia mtu kwa wembamba niliokuwa nao wa kilo karibu 10 na 20 au 22, leo nimekuja kunenepa, wewe mwembamba.
To.
Wewe mwembamba. Hivi utawaambiaje watu huko nje?
Hawezi kuelewa.
Hawezi kukuelewa. Maana nilinenepa, unajua nguo nilizokuwa nimevaa mimi zile nilizoamka nazo asubuhi nikuta zimechanika. Kwa hiyo nilitoka sebuleni nimefunga shuka. Nguo hazinitoshi. Wewe huwezi kuamini nilichukua gauni ya mamangu nikavaa ikanitosha. Mama ana kilo 120. Ndio nilivaa usiku, nakumbuka usiku baba akamwambia mama, hiki kilichotokea ni shida. Ngoja nimpeleke nyumbani. Mama akamwambia utajua mwenyewe. Kwa hiyo ikabidi niondoke na gauni la mama na nguo nyingine ya kubadilisha. Hao mpaka kwa shangazi. Baba akamweleza shangazi ilivyokuwa, lakini nakumbuka hatukuondoka usiku ule kwa shangazi, tulilala stendi. Asubuhi ndo tukaenda kwa shangazi. Tulivyofika akamweleza hali halisi, akamwambia basi mwache akae apata miezi miwili ndio mje mumchukue. Ikabidi nikae kwa shangazi yangu miezi.
Miwili.
Shangazi yangu naye anajua hayo mambo ni mazuri, anayafurahia kumbe. Nikifika asubuhi ananiambia, leo hujaambiwa kitu niambie. Mimi sijaambiwa. Nataka ng'ombe wangu wazae. Nitafanyaje? Anakuja kuniuliza. Mimi shangazi sijui. Hebu nenda ndani kakae usikilize. Kweli nilikuwa nikiingia ndani, nasema eti shangazi anasema nataka ng'ombe wengi. Naambiwa nenda sehemu fulani. Kachukue mti fulani, chimbia kwenye zizi lake, ng'ombe watazaa. He, naenda naambia shangazi nimeambiwa hivi na hivi, ngoja nikufanyie. Nifanyie, nifanyie. Nikimaliza naona shangazi ananizawadia, anaenda kunichukulia kama ni kitenge chake ananipa. Ananiambia hichi ukiondoka nenda nacho. Kama ni nguo nzuri ananiambia hii ukimaliza ondoka nayo. Kweli miezi miwili nilikaa pale kwa shangazi yangu. Kwa kweli vitu vyake vyote ambavyo alikuwa ananiambia, nikiingia ndani nikiuliza naelekezwa vitu vya kufanya namfanyia. Basi ni baada ya miezi miwili kweli baba akaja akanifuata, nikarudi na mwili wangu kama kawaida. Sasa nilivyorudi watu wakawa wananishangaa. Sura akiniona ni mimi, mwili huyu kawaje, huyu kawaje. Lakini sasa kuniuliza tena Ule wenye ujasiri wanamsema wewe na umenenepa. Naambia kwani mzani nitakwenda siku zote nimenenepa. Kwa hiyo nikawa nimenenepa. Sasa yule mwenzangu aliyeniletea dawa akawa mpenzi wangu. Tulipoanza naye mahusiano, nikabeba mimba huyo mtoto wangu mkubwa wa kiume. Nilipobeba mimba ya mtoto wangu mkubwa wa kiume, babangu akakasirika. Kwa nini nimebebea mimba nyumbani? Changamoto ikaingia, akanifukuza. Alivyonifukuza akasema nataka kumjua mwanaume aliyekupa mimba. Kwanza nimjue. Kwa nini akupe mimba alafu amekuacha na mimba imekuwa kubwa namna hiyo asije kujitambulisha nyumbani? Babangu ni mkorofi fulani, ni mbabe fulani hivi. Basi kijana nikamwambia babangu anakutafuta, vinginevyo uje nyumbani. Sijapata hela, ngoja nijipange. Alivyosikia taarifa na kwa wengine nje, achomoka, kakimbia, kaniacha na mimba. Baba alivyoona mtu aje mimba miezi 7 8, kanifukuza, toka kwangu. Nikatoka, nenda kukaa wapi? Kakaangu yule ambaye tunapendana naye Boni kaniambia, baba amekufukuza, sijali, chana naye, ngoja nikutafutie nyumba, tafuta chumba. Nikatafuta chumba, akanipangia. Alivyonipangia akawafuata wale walionipa mimba. Mdogo wangu amefukuzwa, akasema na mume wake amesafiri, leteni vitu vya mume wake. Akachukua vitu vya mume wangu vyote, akaniletea kule nilipokuwa nimepanga, akaniambia tumie, atakaye kufuata atanitambua. Naye ni mkorofi fulani alikuwa. Basi nikawa nimeanza maisha rasmi ya kujitegemea mwenyewe, lakini sina kazi sasa, naishije? Siku niko ndani nimekaa na waza nitaishije. Nikasikia sauti inaniambia toka nje, nenda sehemu nilipokuwa nimepanga, ukitembea kidogo unakutana na mto, nenda mtoni. Ukifika mtoni kuna watu watakuja wanaoga, hao watu wanaooga wasaidie, watakupa hela. Nikatoka huyo huyo mpaka mtoni kweli, nikakuta watu wanaoga. Mto wa Arusha unaitwa Mto Ngarenaro. Nikatoka nikakuta watu wanaoga. Nilikuwa nimepanga juu yake kidogo, kwa wanaita White Rose. Kwa juu yake kwa ndani kidogo hivi kuna mto hapo Ngarenaro. Kwa hiyo nikakuta kweli wanaoga. Nilipokuta wanaoga wamemaliza kuoga, wamekaa wanajadili maisha. Nikawasikia mmoja anasema, yaani mimi nimechoka, nimeshazunguka nimechoka. Nikamwambia njoo, samahani. Akaja. Nikamwambia naona una shida moja mbili tatu. Akasema njoo nikusaidie. Kweli? Nikamwambia nitakusaidia, njoo. Akaja na mimi naenda naye njoo, lakini sijui naenda naye. Tulipofika mbele kidogo nikamwambia simama, angalia kushoto kuna mti, bandua ile gamba mpe akachemshe aoge anywe. Hivyo tu. Nikalibandua lile gamba, nikamwambia unaona ile gamba? Kachemshe, oga, kunywa. Akaniambia nitakupataje? Nikamwambia tu nikuonyeshe napoishi. Nikampeleka nakoishi. Nilipompeleka napoishi, nilivyompa vile, akanipa shilingi 1000. Nakumbuka kipindi hicho zile 1000 zilikuwa zile kubwa, kubwa kubwa zile. Za Nyerere. Akanipa 1000. Ilikuwa ni hela kubwa, 90, ilikuwa mwaka 99. Ilikuwa hela kubwa.
Ya kubwa.
Alivyonipa ile akasema, nakumbuka nilisaga unga, nakumbuka nilinunua mchele ndani. Kweli alivyoenda akafanikiwa ndani ya siku hizi, akarudi, kaja na mwenzie. Mwenzake alivyoniambia, nyumba niliyokuwa naishi kwa hivi kulikuwa kuna kama senyenge ya kuingia kwenye mji wa mtu mwingine. Unajua Arusha wanapenda sana kuweka senyenge kwenye fensi zao za mpaka na mpaka. Kwa hiyo nilikuwa naishi huku. Lakini hapa nilipokuwa naishi hivi, pembeni hivi kuna mtu amenunua nyumba amejenga, kwa hiyo ukuta wake uko hivi. Na huku kuna mtu amenunua nyumba amejenga, ukuta wake uko hivi. Yaani kama vile tumewekwa ndani ya fence. Umeona? Lakini kwa kule nyuma sasa kwenye nyumba tunazoishi ndio kuna choo, kuna migomba, kuna nini. Nikaambiwa kuna mgomba mmoja uko pale. Nenda kwenye huo mgomba, chimba huo mgomba kwa chini. Kata mizizi ya mgomba mpe huyu. Aogee hapa hapa. Bwana, nikaenda kuchukua ile mizizi ya migomba. Nikampa, nikamwambia nenda kaoge huko. Akaenda akaoga akamaliza, nikamwambia nendeni. Bwana yule naye akafanikiwa. Unajua kama siara masiara. Yeye hakunipa hela nakumbuka. Lakini baada ya siku kama wiki hivi wakarudi, wako na watu hawa. Yeye na watu hawa. Kwa jumla wangapi?
Watano.
Wanne.
Wanne.
Wanne. Akaingia, nikamwambia karibu ndani, akaingia akaniambia pale kwangu Ya mizizi ya mgomba.
Huyu aliyeoga na mizizi ya mgomba.
Akaniambia nimeleta watu wana shida. Nikamwambia wana shida gani? Sijui, labda wewe ndio uwasaidie kama ulivyonisaidia. Mimi naona mambo yangu mazuri. Akanipa hela.
Sitasahau, alinipa 5,000 ya rangi ya blue. Ya rangi ya blue.
Ya blue.
Nikasema, unafanya biashara gani? Akasema mimi nafanyaga biashara ya kuuza mbao. Pale tulikuwa tumekuja kuoga, tumepewa dawa na mganga, tumeambiwa tukaoge pale. Kaambia, akasema mimi nauza mbao 5,000. Kwanza siamini, unajua. Akamwambia basi sawa. Akatoka nje. Yaani ile anatoka tu, napewa maelekezo ya wale wenzake. Basi sasa nikaanza kuwauguza watu. Lakini kwa staili hiyo hiyo, mtu akija naambiwa chukua mti fulani chimba. Lakini kinachonishangaza mtumishi wa Mungu, nikirudi siku nyingine kwenda kuangalia ule mti niliyempa yule mtu, si ukuti. Nikawa najihoji maswali, mbona naambiwa chuma huu mti na uchuma na nauangalia kabisa huko sehemu fulani, kesho nikija si ukuti. Umeenda wapi? Nikijioji maswali sipati majibu. Lakini kila mtu nikisema sasa nijaribu, unajua mimi ni mchunguzi kidogo. Siku moja nikasema najaribu. Leo nachuma majani mwenyewe ya migomba, nimtafutie mtu, nimwambie mtu mwenye tatizo nimpe aoge, nione atafanikiwa. Yaani siku najaribu yule mtu hakuwahi kufanikiwa. Nikasema sasa hii ni nini? Baadaye nikajifungua yule mtoto. Nikajifungua mtoto wa kiume. Nilipojifungua mtoto wa kiume, mamangu akaja kunisaidia. Akanisaidia, akanisaidia, mtoto akakua, akakua. Baada ya miaka, kipindi najifungua, ile hali ya kuhudumia watu ikaisha. Nikakaa. Nilipomaliza kujifungua, unajua mimi tangia shule nilikuwa napenda sana, tulikuwa tunajifunzaga somo la maarifa ya jamii. Si kila mtu alikuwa anatengeneza kitu chake. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa nyumbani natengeneza mgomba, kile kinani cha ndizi kile cha katikati, mkungu wa ndizi. Ukitoa ndizi sikuna baki na ule mkungu. Kwa nilikuwa na uponda ponda na uponda ponda na uchana chana unakuwa nywele. Kwa nilikuwa napenda kuusuka ule, kwa ile ilikuwa ni picha yangu. Nikimaliza naiparua parua naichora kichwa cha mtu, alafu naichomeka miba huku na huku, au miti inakuwa miguu, mikono na kichwa cha mtu nimemsuka. Kwa nilikuwa napenda kusuka. Kwa hiyo na afya yangu hivyo hivyo ilivyokuwepo, nilikuwa shuleni pia wenzangu wakifumuka nywele naambia njoni niwasuke. Kwa hiyo nikikaa tu namsuka, labda mtu amekaa chini namsuka nimeinama, au amekaa kwenye dawati namsuka hivyo. Kwa hiyo pia fani ya kusuka nilikuwa ninayo tangia shule. Kwa hiyo nilipomaliza kujifungua ile hali ikafanya nini? Ya kuuguza ikaisha. Ilivyoisha sasa naishije? Nikaanza kuwasuka watu nywele za mikono hizi za kawaida. Watu
Yaani ile hali iliisha kwamba watu walikuwa hawaji au sauti uisikii.
sisikii sauti. Kwa hiyo hata mtu akija sisikii namhudumia kwa kipi? Umeona? Ile hali ikaisha. Ilivyoisha nikaanza kusuka za mikono. Mtoto akafikisha miaka, kumbe mizimu ina mawasiliano bwana. Wakamsemesha baba yangu, mbona huyo mtoto haumleti nyumbani kuja kupalilia kazi yake? Ikabidi baba nirudishe nyumbani sasa. Karudi nyumbani na mtoto. Baba akaniambia unaitwa kule kijijini kufanya nini? Unaitwa ukafanyiwe sijui nini nini tena. Nikamwambia baba, mimi siku hizi sisikii ile sauti, kwa hiyo hata siuguzi watu, naenda kufanya nini? Kaniambia nimekwambia tu nenda. Sasa na mimi nimeshakuwa, afisa nimeshaona ile hali kama vile inanisumbua, kama inanichosha. Nikamwambia mama, tukaungana sasa na mama tukawa kitu kimoja.
Kimoja.
Katoto kameanza kutembea, kanaanza kuongea. Sika miaka 3. Basi mama akaniambia achana nayo mambo, unajua kusuka, tafuta saluni, fanya kazi zako za saluni. Nikamwambia mama sawa. Nikaanza kufanya kazi za saluni, nikaanza kufanya kazi za saluni. Sasa baba akiniambia nenda siendi, nenda siendi, nenda siendi, nenda siendi. Baadaye nikaona usumbufu, nenda mwingi, nenda mwingi. Siku moja mkutano wa injili ukahubiriwa sehemu moja inaitwa 7 Up. Ni maeneo yani White Rose ni juu, 7 Up ni chini, tunatenganishwa na barabara ya lami. Mkutano wa injili, nikawa naenda kwenye ule mkutano wa injili. Nilipofika wakahubiri, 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 nikamwambia mchungaji, mimi nataka kuokoka. Akanipa Yesu, nikaokoka. Nilivyookoka, zile sufuria inabidi nipeleke na vile vimkuki, kile kimkuki na kile kimundu na kile kiti, kwa sababu nilivyofukuzwa nyumbani nilienda navyo kule. Nilivyorudi nyumbani nilirudi navyo nyumbani. Nenda tafuta sufuria, nenda tafuta mkuki na mundu. Nilichokiambulia ni kigoda.
Nilivitafuta
Na wakati wote ulikuwa unaviona.
vyote, niko navyo na chumba ninacholala ndo vipo. Kwa sababu nilikuwa ni usiku nikilala lazima nikae kwenye kile kigoda, nishike ile sufuria na vile vitu, niwaambie wazee wa kwetu, enyi wazee, naenda kupumzika, mnilinde mpaka kesho. Afu naviweka hapo na kwenda kitandani nalala. Asubuhi nikiamka, enyi wazee, nimeamka sasa, tuanzeni wote. Yaani kwa ni desturi. Sasa nimeokoka, nafika nyumbani na vitafuta usiku, navitafuta vile vitu sitaki kuvifanya, nimekaa kwenye, nimechukua kigoda nimeweka hapo, na inama nichukue sufuria. Sufuria sioni. Jamani, sufuria sioni. Haiwezekani. Chukua na koroboi. Zamani tulikuwa tunatumia koroboi zile za kuweka mafuta taa zenye utambi na chemli. Sasa chumbani kwetu sisi tulikuwa tuna koroboi. Yaani chumba sio chetu. Chumba nilichokuwa nalala mimi ndio nitumie koroboi, nisitumie chemli. Washa koroboi, ingiza na uvunguni. Tafuta sufuria, tafuta sufuria. Hii ni chumba kingine, chumba kingine. Sufuria imeenda wapi? Baba alivyokuja, nikamwambia baba. Akaja. Baba, sioni sufuria ile ya dawa. Sasa nilikwambia uende usikii. Lele lele lele. Nilipomwona kelele nyingi nikamwacha, nikamfuata mama nikamwambia. Mama akasema mwambie Mungu asante. Mama alivyoniambia tu mwambie Mungu asante, nikakumbuka. Leo nimeokoka. Nikamwambia mama, unajua leo nimeombewa nimeokoka. Wapi? Nikamwambia kwenye mkutano wa pale 7 hapo. Akasema, Mungu asante. Ndilo neno mamangu alilosema. Mungu akaniambia tuende kwa mchungaji.
Asante.
Tukatoka sasa ule usiku pa na mama kwa mchungaji. Ikabidi mama amweleze mchungaji hali halisi. Mchungaji akasema muache sasa hapa kwangu. Ikabidi nilale kwa mchungaji. Asubuhi naenda kazini. Nikamwambia mchungaji mimi nawahi kuamka asubuhi niende kazini. Akaniambia sawa. Kweli asubuhi nilipoamka kwa mchungaji akaniombea tena, akamaliza, nikaenda nyumbani nikaoga, nikavaa, nikamaliza, nikainama kutafuta kile kisufuria nikipate. Sikukipata. Kaenda kazini nikarudi, hatimaye mama akaniambia beba nguo zako hata 4 5 kaa kwa mchungaji kwanza. Huku nyumbani baba likaanza kubisara na mama. Umemtoa hapa kama nani? Umempeleka kwa mchungaji kama nani? Ugomvi ukawa ugomvi nyumbani.
Promover TV, a home of testimonies.